Rehema pale ambapo sijakuheshimisha mbele ya maadui, mbele ya shida, mbele ya mapito, nikakuacha, sijakutumaini, sijakutegemea, kama ulivyosema ya kwamba wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Ile nguvu mpya ninahitaji, kwa sababu leo nimetambua ya kwamba mimi ni shujaa, mimi ni mshindi, sipaswi kuzuiliwa, sipaswi kuzuiliwa kwa chochote kwenye maisha yangu. Kumbe kila kitu kilichokwama ni kwa sababu mimi mwenyewe sijatambua kwamba mimi ni nani. Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, kama ambavyo nilishika kichwa ili nikuelewe, hata ninapoomba sasa nionyeshe ya kwamba lile jaribu ni njia yangu, yale mapito ni njia yangu, ile shida ni njia yangu ya kupata vilivyofichwa. Ee Bwana Yesu, hebu maanisha, ee Bwana Yesu, hii shida ninayoiona, iwe ya kiuchumi, iwe ya kifamilia, ee Bwana Yesu, naomba leo unifanye ule mzabibu unaozaa sana, ili niondoe aibu ya familia yangu, mateso, shida na kila taabu, hasa ya madeni, magonjwa, vita kwenye ndoa na kila pito la namna yoyote. Ee Bwana Yesu, wako wapi wale wanawake ambao ni mizabibu inayozaa kwa ajili ya kuondoa umaskini, ya kuondoa aibu na kufunika familia katika utukufu? Tunaomba toba kwa ajili ya hao wanawake ambao walitegemewa kwa ajili ya kuzaa matunda mengi. Ikiwa ni mimi nimebadilika nikawa mzabibu mwitu, leo hii naomba unigeuze kwa jina la Yesu, niwe mzabibu mzuri unaozaa matunda kwa damu ya Yesu. Yatosha sasa nilivyolia kwa sababu sikuwa mzabibu mzuri. Leo hii nifanye mzabibu mzuri, niwe mama mzuri katika maisha yangu, katika jina la Yesu. Niwe baba mzuri katika familia yangu. Wale watoto watakaotambulishwa kupitia TV kwa sababu ya kufanya mengi yaliyo mazuri watokee kwangu. Ee Bwana Yesu, sema na viuno vyetu, sema na tumbo la kila mwanamke, sema na kiuno cha kila mwanaume, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, yaliyosemwa yakadhihirike kwangu, kwenye familia yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nasema na eneo langu la kazi, nasema na eneo langu la biashara, eneo langu linalopitisha riziki, sikia neno la Bwana, hutanizalia mapooza. Ninakubariki kwa jina la Yesu. Ewe eneo la biashara, nakubariki. Sitakula kwa shida juu yako, sitakula mapooza ndani yako, bali nitakula vinono kupitia wewe. Nitakula yaliyo mazuri kwa jina la Yesu. Nitakula mema kwa jina la Yesu. Nitavuna kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tamka jina la biashara yako. Ewe biashara, sikia neno la Bwana. Nipe vinono, nipe mazuri kwa jina la Yesu. Sikia neno la Bwana. Ewe nafasi yangu ya kazi, sikia neno la Bwana. Sitataabika juu yako, bali mimi nitaheshimika. Leo hii navuna yaliyo mema, nachukua baraka zangu, narejesha baraka zangu. Wale watu wazuri niliowasaidia, waliogeuzwa moyo wakawa maadui, wakati mimi nimewasaidia, leo hii nageuza mioyo yao wawe marafiki.
Marafiki wa watoto, marafiki wa uchumi, marafiki wa fursa, marafiki wa kiroho, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, leo hii ikiwa yuko mbali, atokee ghafla, atokee ghafla. Rafiki wa uchumi, rafiki wa kunishika mkono, rafiki wa kunipongeza, rafiki wa kuona mema, rafiki atakayenibariki kwa baraka, leo hii atokee, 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 atokee. Yale mazuri yaliyohamishwa, yaliyopotea, yaliyofichwa, sema yatokee, yatokee, yatokee. Afya itokee, afya itokee, baraka, baraka zitokee, baraka zitokee, baraka zitokee, fedha, fedha, fedha zitokee, fedha zitokee, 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 cheo, cheo itokee, cheo itokee, cheo itokee, cheo itokee, biashara nzuri itokee, itokee, wateja watokee, watokee, wateja waje, wateja waje, wateja waje, wateja njoo, waambie njoo, waambie njoo, waite, ndio waite, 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 njia itokee, malango yatokee, ndio watokee,
Tunaita Mungu wa Israeli, tunaita popote walipofichwa, tunawaita kwa majina yao, tunawaita popote walipofichwa, wale wa kimataifa, nawapeleka juu yao, nawapeleka juu yao kwa jina la Yesu, hawatawaficha. Mwambie Bwana alivyokuwa nakuongoza, mwambie Bwana najiunganisha na watu ambao sio rahisi, najiunganisha na watu ambao wa kimataifa. Bwana, najiunganisha na hiyo neema ya kimataifa. Ita Bwana akusaidie. Mwambie Bwana, navuka mipaka, navuka mipaka, naivuka hiyo mipaka walioifunga, naivuka hiyo mipaka waliofunga kwenye hiyo kazi yangu. Nakataa kuwa na mteja mmoja, nakataa kuwa na mtu mmoja, nakataa mazingira, nakataa kwa jina la Yesu. Wale walipoweka vigingi, walipozuia wateja wengine wasikuone, oh, navuka hiyo mipaka, naivuka, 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 naivuka kwa jina la Yesu. Vuka na Bwana kusaidia.
Tunavuka mipaka ya kazi, tunavuka mipaka ya kumiliki fedha, tunavuka mipaka ya kufanya biashara, tunavuka mipaka ya kujenga nyumba, tunavuka mipaka ya kujenga, tunavuka mipaka ya kumiliki mali, tunavuka mipaka ya kupanda cheo, tunavuka mipaka ambayo imewekwa. Tusikutane na watu mashuhuri, tusikutane na watu wa hatima. Vuka mipaka. Kuna watu wamewekwa kwa ajili yako, kuna watu wamewekwa kwa ajili ya watoto wako. Tunavuka mipaka, tunavuka visingizio walivyowekewa watu kwa ajili ya maisha yetu. Tunavuka mipaka ya kiroho, tunavuka mipaka, tunavuka vizuizi walivyoviweka kwenye lango la kukutanishwa na watu wakubwa. Kuna mipaka inawekwa, usikutane na mtu mkubwa wa kukushika mkono. Vuka hiyo mipaka, vuka hiyo mipaka.
Kwa jina la Yesu, vuka hiyo mipaka, vuka katika jina la Yesu, vuka hapo anapokuambia utapita, hapo anapokuambia utavuka, hapo anapokuambia kuna njia. Ambia Bwana, navuka mipaka, navuka mipaka ya umaskini, navuka mipaka ya wivu, navuka mipaka ya wabaya wanaozunguka. Vuka, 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 maanisha kuvuka pale. Wewe ndio unayejua ni wangapi wanaozuia usije ukavuka. Wewe ndio unayejua ni kazi ngapi zimepita mbele ya macho yako. Wewe ndio unayejua wateja wangapi uliokuwa nao wamezuiwa. Wavushe, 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 wavushe pengine vyao, wavushe hapo kwenye hivyo vikwazo. Enyi maroho yanayowakatisha tamaa kwenye hiyo kazi yako, vika hiyo roho, vika hiyo madhabahu, vunja kwa jina la Yesu hiyo miungu inayozomea hiyo kazi yako, inayozomea hiyo biashara, inayozomea. Kasirika, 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 vunja mipaka juu yao, vunja mipaka na hiyo kazi yake, hiyo mchawi, haribu hiyo kazi yake, haribu, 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 haribu,
Kwenye